Sehemu za kazi kuna utaratibu wa kuaga ukiwa unaondoka, kwa sababu kama jinsi ambavyo haukuja tu, ulifanyiwa interview, ulikaribishwa, uliingia, ukaomba maombi ukapata.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani watu wanasahaugi sana hicho kipengele cha kwamba waliomba kazi, unaelewa?
Mm. Yeah.
Hata kama hujaomba kazi ukaipata, kama kwa connection tu za sijui uncle, shangazi, watu wenye connection zao, lakini unavyoondoka inaongea zaidi kuliko ulivyoingia.
Mm.
Ehe. Sasa kwenye hawa walioajiriwa kwenye makampuni haya private, labda hata serikalini, hata nini, kuna miongozo ambayo inakuelezea wewe ukiwa unataka kuondoka unafanya nini.
Mm.
Na ukishakaa ofisini baada ya muda fulani unatakiwa uwe unajua hiyo miongozo. Kwenye hizo ofisi zetu kuna kitu kinaitwa employee handbook. Ni kama kanuni za hiyo ofisi kuhusu masuala fulani fulani.
Mm.
Ukiachana na sheria ya kazi ambayo sasa inatumika kwa nchi nzima, kila ofisi ina kanuni zake na namna zake. Kwa hiyo kama mfanyakazi wa ofisi, whether umeajiriwa au umeajiriwa kwenye biashara tu ya mtu, lazima kuna kanuni za kazi ambazo unatakiwa uzifate, na unajua kabisa ikifika muda wa kuondoka naondokaje.
Mm.
Uondoki tu, uamke asubuhi tu ukaacha tu kazi, yani ukasema mimi siendi kazini. Yani hiyo pia inaonyesha wewe ni mtu wa aina gani. Na kusema kweli, licha character hapo ndio inapoingia, namna mtu alivyo, personality ya mtu ikoje, kwa sababu kile ambacho tunakitoa nje ndio kilichopo ndani.
Mm. Eh.
Yeah.
Yani kwa hiyo wewe inamaanisha akilini kwako, pamoja na kukaa muda wote huo hapo ofisini, haujajifunza hata kwamba okay, hapa tunaendaje, kwa sababu watu wanaacha kazi na kuajiriwa kila siku.
Mm.
Kuna mtu atakuwa ameacha kabla yako, aliacha vipi?
Mm.
Unajifunza. Lakini pia jaribu kuangalia yale mahusiano uliokuwa nayo wewe na bosi wako, hata kama ni mabaya vipi. Siku zote mimi nasemaga kila anachokufanyia mtu hakikusemi wewe ni nani, unachofanya baada yake ndio kinasema wewe ni nani. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba si una sababu ya kusema bosi alikuwa mbaya, bosi alikuwa nini.
Mm.
Hiyo sio sababu. Wewe fanya wajibu wako, aga unavyotakiwa. Yeye bosi mbaya, sio bosi kaamka vipi, hayo ni bosi mwenyewe, mwachie. Lakini wewe kama mfanyakazi, aga vizuri. Kuna maisha baada ya hapo.
Mm.
Dunia ni ndogo sana sana, yani especially hawa watu walio ambao wako kwenye system ya ajira wanajuana sana.
Mm.
Sasa hivi namna ya kuajiri kumepanuka sana, HR imeevolve especially kwenye recruitment.
Mhm.
Kwa hiyo wewe unaweza ukaondoka vibaya ukisema ah, naenda kufanya kazi Mwanza, watanijuaje?
Yeah.
Lakini kuna kitu kinaitwa reference check. Watu wanapiga simu, huyu bwana tunataka kumwajiri, kweli CV yake nzuri, kweli ana akili, sio Tanzania One na kila kitu, lakini nyie mmeishije naye
Mm. Mm. Makubwa jongo.
Umeona eh?
ofisini, alikuwaje?
Hey.
Sasa kwenye zile reference check, na mimi nimefanya kazi sehemu nikabahatika kufanya reference check.
Wewe huyo.
Jamani, kaeni vizuri na waajiri wenu.
Mm. Kwa kweli.
Mm. Na naomba utuambie black and white.
Eh, kabisa.
Sema kila kitu Charlotte.
Mi nasema ukweli, yani kaeni vizuri na waajiri wenu, nikisema kwamba kuweni na adabu ofisini.
Yeah.
Yani kuna vitu ambavyo bosi wako wewe hata kuambia. Mimi nasemaga kwenye maisha kuna ukweli ambao hakuna mtu atakayekwambia, inabidi ujiambie wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona ah, mimi yani ndo nilivyo.
Mm.
Kuna ule msemo kwamba sasa mimi niko hivi, sasa nitafanyaje? Hapana. Hakuna mtu anatakiwa kuvumilia wewe ulivyo kama ulivyokuwa, kwa sababu wote tunaishi kwa dunia, inabidi tu adjust.
Mm.
Kwa hiyo hata ukiwa ofisini usijitahidi sana kujionyesha kwamba mimi ndo nilivyo, kwa hiyo nichukuliwe kama nilivyo sana. Hapana, kwa sababu sisi ni binadamu, tuna option ya kukua, tuna option ya kubadilika. There is always room for change.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo pale ofisini mimi nilikuwa nafanya reference check kwa watu ambao sasa ndo tuko kwenye stage ya mwisho. Unaambiwa mpigie simu mwajiri wako, na mara nyingi kwenye CV watu wanaandikaga watu wao.
Mm.
Yaani anaandika yule bosi ambaye anajua ananipenda.
Mm.
Atampampa yule.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Sasa sisi kwa sababu pia tunajua, sisi tutampigia yule bosi ambaye unajua anakupenda. Alafu sisi tutamwambia tunaomba line manager yake, au tunaomba kuongea na mtu
Ah,
Asante.
ah.
mwingine, au tutatumia tu njia nyingine yote, kwa sababu imagine tunakuajiri kwenye position kubwa ambayo tunakutegemea wewe, adabu yako pia inachangia kwenye ufanyaji wako wa kazi, karakta yako inachangia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo usitegemee sisi tutakuchukua chukua tu, yani kwa sababu una A nini ehe.
Kiholela holela tu kwa sababu una uwezo eh.
Kwa hiyo nimefanya hapo kwenye reference check, na kusema ukweli mabosi wanakuambia ukweli kabisa, wanakuambia huyu mtu kazi anapiga, hana heshima.
Oho.
Asante.
Kwa hiyo sasa wewe ukimwajiri, mwajiri ukijua hilo kwamba kazi anafanya, ila kwenye heshima mtapata shida.
Mm.
Au anakuambia huyu mtu ni he's very good at kwenye kazi na nini na nini na nini, lakini character yake he's a hard character, wanatumiaga hilo neno. Kwa sasa
Na akisema hard character anamaanisha nini?
Anamaanisha nini?
yani ni Character kwa Kiswahili ni tabia yake ni ngumu kucope nayo.
Ni kama tabia hivi. Mm.
Kuna watu wanakuwa na tabia fulani, yani it is hard kukaa naye, ni ngumu, yani hujui amekasirika, hujui amefurahi leo, hujui, yani kuna vitu fulani, au hata namna anavyo relate na watu wake, au kuna wale watu fulani hivi ofisini wabishi, yani mbishi kila kitu, yani you struggle kumuelezea kitu ambacho kwa common sense ya kawaida
Mm. Mm.
Lakini yeye haelewi.
ye haelewi, na haelewi sio kwa sababu hataki kuelewa, ni kwa sababu yeye kwenye
Mm.
Jeuri yake tu.
akili yake au jeuri yake ni kwamba kinatakiwa kiwe hivi. So kuna character tofauti tofauti za watu. Kwa hiyo mtu anakwambia huyu ni mzuri, mzigo anapiga, ila character.
Mm. Hapo.
Aya, mwingine anakwambia huyu kwenye kazi mtabidi mumshike mkono, lakini ana tabia nzuri sana, ana nidhamu, ni yule mtu ambaye ukimuongesha anasikia.
Mm.
Kwa sasa mimi hapa naangalia kwenye kile kitu ambacho nataka kuajiri kinahitaji nini, kwa sababu Darita, kuna sehemu zinahitaji kazi, kuna sehemu zinahitaji kazi kweli, lakini na personality iwepo.
Mm. Wow.
Wewe unamwajiri mtu wa tuseme marketing and branding, alafu hana adabu au PR au hana nani personality ambayo ina facilitate ufanyaji wake wa kazi uweze kuwa mzuri, kwa sababu unaelewa maana ya PR. PR ni mtu ambaye anasimama on behalf of the company. Kwa akienda pale akiongea in any funny way au akiwa na any kind of attitude ambayo sio sawa, tayari you are losing.
Mm.
Sasa ni kweli mtu anajua kazi yake vizuri, lakini nani ya nje ametoa nini, yani ile personality yake nje imesema nini kuhusu kampuni, unanielewa?
Eh, bwana.
Kwa hiyo kwenye swala la tunaongelea kuondoka, lakini pia najua watu wengi watajifunza pia kupitia kwa generally kwamba ni ofisini tunakaaje, hata kuondoka kwako basi watu wakumiss kweli, unajua eh?
Mm.
So ile we'll miss you, lakini
Mm.
Wanashukuru kimoyomoyo.
Mm.
unasema jamani, Mungu ametuepusha.
Kimoyomoyo, eh?
Unaelewa? Kwa hiyo, yeah, so basically ndo hivyo, yani kwenye nadhani labda tutaendelea sasa niseme ni unaondokaje, unaaga vipi na nini.
Ndio. Mm, mm, mm.
Na hapa ni kwa kila mtu jamani, kazi ni kazi, kwa sababu kuna wale watu wanadhani hapa tunaongelea watu wa maofisini. Hapana, hata kama umeajiriwa kama dada wa ndani, kaka wa ndani, yani tunaomba sisi kama waajiri muage vizuri.
Mm, mm, mm. Eh, eh. Hivi unajua kwa dada ndani ndo usiseme shoga yangu.
Yani mimi kwa kweli,
Naomba tu uje uongee kwa utu utakaporejea. Kwa wadada wa ndani. He.
Nitakupa kisanga hapo kidogo tukirejea.
Eh, he. Haya. Sio siri waajiri wao wanateseka sana. Maana tunaongelea unakuta mwajiri mwingine ndo labda anamiliki shule. Alafu sasa yani mwenendo ndo huo, mwalimu kapata shule hii, mwalimu yule kapata shule hii, mwalimu kama watatu hivyo wote wamepata kuajiriwa, wana ahadi ya kuajiriwa.
imagine.
Hebu they behave like that. Hivyo unafanyaje shuga?
Nakumbuka nitakuchukua muda wewe mpaka upate walimu wengine, maana watu wanakuwa tena hawasomi.
Hapana, kwa kweli.
Na mwalimu sio mtu ambaye unaamka asubuhi unamchukua tu, ni
Imagine.
Yeah.
mtu ambaye unajua wazazi wakiwa wanapeleka watoto shule wanadepend kwamba yule mtu anayemfundisha mwanae ana uwezo wa
Mm.
Kiasi gani?
kutoa ujinga kwenye kichwa cha mtoto wake, lakini pia akishatoa ujinga asipache wazi, aongeze kitu ambacho ni maarifa na yani tabia njema na nini na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani sio kitu ambacho unaweza kuamka asubuhi tu ukasema natafuta mwalimu, lazima ujue pia, especially wa shule za awali, mtoto pale ndo muda wa kumkunja.
Yeah. Mm.
Sasa imagine mtu anaamka asubuhi, walimu wanne watano wanakuambia siji, naumwa.
Yeah. Yaani hicho ni kiburi. Yaani walimu ambao tunawategemea they behave kama sasa hawa wadada wa kazi za ndani.
Ndo hicho sasa, hicho sasa ndo shida.
Eh? Hapana kwa kweli. Charlotte tuendelee.
Aha, tuko tunaongelea kuhusu swala la hata wafanyakazi hawa za kazi za ndani au hata unajua kuna watu wana mindset ya kwamba kazi nzuri ni za ofisini.
Sasa za kazi za ndani. Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi naongea na wale watu ambao hata tumeajiri kwenye migahawa, tumeajiri garage, tumeajiri wapi. Yaani mwisho wa siku aga, kwa sababu kuna meme moja nilisomaga Instagram nadhani inasema kwa nilipofikia kwa umri niliokuwa na huyo aliokuwa anaandika alikuwa anasema siwezi kudanganya kwa sababu sasa hivi hamna mtu ananichapa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo yani ninachojaribu kusema ni kwamba aga, yani bosi wako hawezi kukuchapa kama yani assuming kwamba kuchapwa ndio kitu ambacho unaogopa sana.
Mm. Yeah. Mm.
Unaelewa? Au hakuna mtu atakung'ang'ania, anaweza akakuomba ubaki, lakini wewe si una maamuzi yako.
Yeah. Mm.
Aga, hamna kitu kinakera kama unaamka asubuhi mtu amekuwekea attitude, dada kazi kakuwekea attitude, au kijana wako au mfanyakazi wako wote kakuwekea attitude. Unaumwa? Hapana.
Tabia mbaya sana ise.
Kuna mgonjwa? Hapana. Haya, anafanya vitu kama hataki, vitu haviendi siku nini. Haya, jioni mimi nataka kuondoka. Sasa mimi najiulizaga hivi, ukiamka asubuhi ukiwa unacheka, Ukanifuata, dada, mimi nataka kuondoka, mimi nitakunyima?
Hapana.
Yaani mimi kwa sababu gani nikukatalie? Na hata kama ninatamani ubaki, nitakuomba. Ukikataa basi. Lakini why drama yote hiyo? Kwa nini tu tusiagane vizuri? Mimi hata nawaambiaga wafanyakazi, jamani, naomba niwaambieni kweli, niageni, msiniletee drama. Mkiniletea drama mnanitesa, kwa sababu na mimi nakuwa sasa mkali kwamba wewe una shida gani? Kwa sababu kila mtu ana matatizo. Mimi na mimi siku nikija nimenuna hapa
Itakuwaje?
Yeah.
itakuwaje? Unaelewa?
Alafu pia anakufanya unakuwa mbaya hata kwa wanaokuja.
Yes.
Yeah, you behave rude. Yani kikatili.
Na kweli wanatunyoosha, yani on a serious note, mtu ambaye hajawahi kuajiri, yani hajawahi kuajiri kabisa, na mtu ambaye ameshaajiri atakwambia.
Utakuwa mkatili kwa wanaokuja. Hawezi kuielewa hii.
Hata mimi nibadilika sana. I was very soft, lakini mwishoni nikagundua hawa kuna namna watakiwa deal nao.
Ndio wananipanda kichwani, wananichukulia mimi poa.
Kuna psychology yao wenyewe. Yes. Kwa mimi naambia kabisa siku ya kwanza wamefika. Naambia naombeni mtaka kuondoka niambie. Mimi sitavumilia ujinga wote. Siku umeamka sikuelewi sikufanya nini, mimi nashuba nataka kuondoka, unaondoka. Sasa kidogo unamwona mtu hapo anapata ufahamu. Naambia ni wewe niambie tu.
Wenge linapungua.
Kwa sababu usinitishie, yani unajua mwisho wa siku kazi kila mtu, watu wanatafuta kazi huko nje.
Ndio.
Yani serious, watu wanatafuta kazi. Kwa hiyo usikae sehemu kama vile hawana option.
Yeah, nimependa.
Unanielewa? Yes, thamini kile, jithamini wewe unachopeleka ndani, lakini pia usimtesee bosi wako hicho kitu. Na pia mabosi wawe na open heart, yani wawe na moyo wa kupokea taarifa kutoka kwa wafanyakazi wao. Na mwisho wa siku wataipokea tu. Kwa sababu kuna taratibu. Kama kwenye watu walioajiriwa kuna unaweza unaandika barua ya kuacha kazi, kama unataka kuelezea unaacha kwa sababu gani, sawa. Utafuata zile process, utaacha kazi. Unaelewa? Watu ambao wameajiriwa kawaida huku kwenye biashara hizi za kawaida, ongea na bosi wako. Kama mna mkataba, fuata mkataba. Kama hamna mkataba, kaa kitako na bosi wako mwambie.
Na kuna wengine kuna hizi kazi za migahawa, yani wanafanyiana vibaya.
Vinaongeleka.
Unakuta kabisa bosi anataka kumuiba mfanyakazi wa mwenzie.
Sana tu.
Anaenda kwa huyu mfanyakazi, yeye anampelemba pelemba, anamvuta huku.
Na mara nyingi ndio inakuwaga hivyo.
Yaani kwa nini unamfanyia hivyo mwenzio? Aga bwana, mimi nitakupa, kwani anakupa shilingi ngapi? Yaani anakupa mshahara wa shilingi ngapi? Mimi nitakupa zaidi. Njoo kwangu huku. Na ni majirani hivi na hivi, unamkatili mwenzio. Yaani mimi kwa kweli I don't know.
Na hiyo ishanitokea mimi mara nyingi tu. Hiyo ya kuhama hapa kwenda hapa. Lakini mimi naambiaga siku zote, sio kama mimi am the best boss, lakini Darita mimi ni bosi mzuri. Kwa hiyo wakiendaga huko they remember that.
Oh, I love that.
Kwa sababu mimi I treat everyone equally. Yaani najaribugi kila mtu niweze kumweka sehemu ambako mimi ningependa kuwekwa.
Yeah.
Utafanya vizuri sana kwenye maisha kama ukijiweka sehemu ya mtu mwingine. Unanielewa? Tatizo la wafanyakazi hawajiwekagi sehemu ya bosi. Yaani watakaga bosi ndo ajiweke sehemu ya mfanyakazi.
Yeah. Ya kwao wao.
Hanielewi sio nini kwa sababu ana hiyo position.
Je, wewe unamuelewa bosi wako?
Wewe unamuelewa bosi wako? Tuanzie hapo.
Sio siri Charlotte, yaani unayozungumza unatunyoosha, sio siri.
Ndio hivyo, bosi wako inabidi umuelewe, unaelewa?
Yeah.
Kwa sababu nikwambie ukweli Darita, watu wanaona outcome. Wanaona bosi ana gari zuri, wanaona bosi anakaa sehemu nzuri, wanaona nini na nini na nini. Lakini mimi nawaambiaga hata watu wanaonisaidia kazi mimi, tubadilishane maisha. Siku hii
Moja.
Moja.
nikupe mzigo wangu mimi, afu wewe nipe mzigo wako.
Mhm.
Ukiweza kaa vizuri, sema bosi anafaidi.
Hebu tumalizie na hivyo, mnakuwaga na mizigo gani mabosi? Mnauza mishahara yetu?
Kuna mishahara ya wafanyakazi, kuna maisha yako wewe mwenyewe, kuna namna biashara yako inabidi utafute ikue. Kuna siku biashara imekuwa mbaya, mimi ndo najali. Kumbuka wewe mshahara wako uko pale pale, unaelewa?
Pale pale. Iwe mbaya iwe nzuri.
Mimi nijue nile vipi, nakulisha vipi wewe na familia yako.
Na familia yako.
Ukimaliza naugua, sijajitibia.
Unaugua labda.
Wewe unaugua, kwa sababu wafanyakazi wangu nawatibia, sijakutibia. Sio, unanielewa?
Ndio.
Mizigo ni mingi, yani kuna, na mimi pia ni binadamu, nina stress zangu personally za maisha, unaelewa? So
Mpenzi baby kakutenda huko.
jamani, kuna hilo swala. Kwa hiyo mimi ninavyoamka asubuhi nakuja nawachekea, sio kwamba mimi maisha yangu yako perfect, ni kwamba nimesema hivi, natenganisha kati ya kazi na my personal life. Kwa hiyo yani tusichukuliane poa, it's not easy. Yani mimi naweza kaja hapo nasema dada, kama asubuhi leo naona dada umependeza sio nini na nini na nini. Unakuta shilingi 100 sina mfukoni. Lakini wewe lazima nikulipe mshahara. Yani mimi nitajua nitavyofanya, lakini mshahara wako tarehe 31 tena leo siku ya mshahara, Mungu wangu.
Ndio.
Tarehe 31.
Oho.
Jamani kimeitika huku.
Lazima.
Haki ya Mungu.
Hatari.
Kwa hiyo watu watuvumilie na sisi kama sisi tunavyowavumilia, kwa sababu ukikaa na mabosi they will tell you the truth.
Yeah. Sawa sawa. Mm.
Tukiacha, yani watakwambia nini wanachovumilia kutoka kwa mtu, kama jinsi ambavyo watu sisi tunaonekana tunavumiliwa. Maana mabosi wengi sasa, yule namvumilia tu, ana mambo.
Mm. Kweli. Mm. Na wewe unanivumilia pia mimi mfanyakazi wako.
Na mimi nakuvumilia kwa sababu mind you nakutrain na kufundisha ujui. Mara nyingi mimi wafanyakazi wanakuja kwangu hawajui vitu. I need to start from afresh.
Na sio kwamba unawalipisha.
Ah, ule ujuzi hamlipishi.
Halipi. Na ukiondoka, ukiamka asubuhi ukinuna ukaondoka, unaondoka na ujuzi wangu.
Unataka perfect aweze kufanya kazi yako vizuri. Eh,
Ambao nimekufundisha mimi.
Nimekufundisha mimi.
yani.
Haki ya nani nyie? Ah, kwa kweli.
Kwa hiyo
Shelo, tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
mimi kwenye Instagram nina account mbili, na account ya biashara inaitwa nomnom.cateringservices, lakini pia account yangu personal inaitwa Slivrin au Charlotte Set.
Mm. Jamani, mabosi huko wakizingua wafanyakazi wenu watawasaidia kuzungumza nao ya kiukweli, kwa sababu we need people like you kwa kweli.
Yes. Wanitafute. Yes.
Yeah.
Na ubinadamu inabidi utumike sana.
Jamani.
Yaani ukiweka ubinadamu kwenye equation utafanikiwa kwenye mambo yako ya kuajiri na wafanyakazi na kuishi na watu.
Yeah. Mm. Mm. Kuna hili swala umelizungumza pa mwisho, nafikiri pia tutakuita, yani bosi na mambo binafsi, yani how kuto kuyachanganya ring hapo kati, alafu kulibebesha zigo kwa wafanyakazi ambao unategemea wakuzalishie.
Yeah. Kwa kweli.
Hey, katibu muktasi Biasha Omar Sharif, not that.
Nime note down. Let me note down.
Hii itakuwa ni kwa ajili ya mabosi, kwa sababu wewe utasema nao, na wewe si ni bosi shoga yangu.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo utasema nao kwenye position.
Kidogo, sio bosi sana.
Hey, mwenzangu bosi sana we, ana bonge la kampuni kubwa hatari. Kwa hiyo bosi utakuja jinsi sasa ya ku nini na bosi afanyie vipi, ajikusanye vipi, asichanganye mambo ya kazi na ya kwake yanayomwelemea kama bosi.
Yes. Na mabosi ni binadamu.
Mwenzangu.